Kwa hukumu ya tarehe 11 Septemba 2025 ilitupa ushindi na kunirejesha ulingoni. Kwa ujumla shauri liliendeshwa vizuri, hapakuwa na kuahirishwa na wala hati za na hapakuwa na mambo ya kuahirishwa na hati ya dharura ilizingatiwa. Kwa hiyo hili lilikuwa ni ile shauri ambao baada ya kuambiwa na INEC kwamba usije, yani usirudishe fomu, yani nimeshamaliza kujaza fomu, kila kitu, fomu zimesainiwa, zimezaminiwa na kila kitu. Baadaye wakaniambia kwamba nisirejeshe fomu. Sasa tulivyoenda mahakamani, Mahakama Kuu na majaji hawa niliowataja ambao waliendesha kesi vizuri na wakanirejesha ulingoni na nikaenda kupewa fomu na baadaye kurejeshwa na kwenye ulingo. Lakini tulifungua tena shauri namba 23517 la kuomba kibali cha kufungua shauri la mapitio la mahakama judicial review kati ya chama cha ACT Wazalendo na Luhaga Joelson Mpina dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Mheshimiwa Jaji chini ya Mheshimiwa Jaji Wilbert Chuma, ambapo tulishinda shauri hilo na mahakama ikatoa kibali cha kufungua shauri la mapitio. Kwa ujumla shauri liliendeshwa nalo vizuri sana. Shauri namba 3 ilikuwa ni shauri namba 2537 la mapitio ya mahakama judicial review kati ya chama cha ACT Wazalendo na Luhaga Joelson Mpina dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na mwanasheria mkuu wa serikali ambalo lilikuwa chini ya Mheshimiwa Jaji Dr. Angelo Rumisha, ambapo kwa uamuzi uliotolewa shauri hili linasubirishwa na uamuzi wa kesi nyingine iliyopo mahakama ya rufaa. Lakini kwa ujumla pia shauri hili nalo lilisikilizwa vizuri tu na mahakama. Shauri la kikatiba namba 24027 la mwaka 2025 kati ya Luhaga Joelson Mpina na chama cha ACT Wazalendo dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali chini ya majaji watatu wakiongozwa na Mheshimiwa Frederick Manyanda, Mheshimiwa Jaji Sylvester Kaida na Mheshimiwa Jaji Abdalla Gonzi. Pamoja na kuheshimu uhuru wa mahakama na uhuru wa majaji, lakini shauri hili lilikuwa na changamoto katika usikilizwaji wake kama ifuatavyo. Sasa hili ambalo ndio tulilolikatia rufaa mahakamani na lile la msajili, ukweli ni kwamba na lenyewe tunalikatia rufaa, lakini kwa maana ya uendeshaji waliendesha vizuri. Lakini sasa hili tu ambalo sasa hivi ndio lenye rufaa mahakamani, changamoto yake ndio ilikuwa kama ifuatavyo. Awali sisi waleta maombi na wajibu maombi tulipewa amri na muda wa kuwasilisha hoja zetu kwa njia ya maandishi na kupangiwa siku ya kutoa ufafanuzi ambayo ilikuwa ni tarehe 6 Oktoba 2025. Amri ambazo pande zote zilitekeleza kwa ukamilifu. Namba 2, tarehe 6 Oktoba 2025, pande zote mbili, waleta maombi na wajibu maombi, tulihudhuria mahakamani mbele ya majaji watatu kusikiliza shauri hilo kama ilivyokuwa imeagizwa. Lakini siku hiyo majaji hawakutoa nafasi ya ufafanuzi wa hoja, badala yake wakatangaza siku ya tarehe 10 Oktoba 2025 kuwa itakuwa ni siku ya hukumu ya shauri hilo na kuwataka waleta maombi na wajibu maombi kufika mahakamani Dodoma ana kwa ana pamoja na wananchi kuja kusikiliza shauri hilo. Lakini namba 3, ilipofika tarehe 10 Oktoba 2025, waleta maombi na wajibu maombi pamoja na umati mkubwa wa wananchi tulifika kwa ajili ya kupokea hukumu ya mahakama kuu tulifika mahakama kuu ya Masijara Kuu Dodoma saa 8 mchana, ambapo majaji wote watatu walifika mbele ya mahakama na kueleza kuwa shauri hilo ni zito na bado wanatafakari na kwamba hukumu bado haijakamilika, na hivyo kuelekeza kuwa hukumu hiyo itasoma tarehe 15 Oktoba 2025 kwa njia ya mtandao. Badala ya tarehe 10 tukaambiwa itasomwa tarehe 15 Oktoba 2025 kwa njia ya mtandao. Ilipofika siku ya tarehe 15 Oktoba 2025, Mheshimiwa Jaji Frederick Manyanda alisoma hukumu hiyo kwa njia ya mtandao, ambapo awali walitambulishwa waleta maombi na wajibu maombi. Lakini upande wa majaji hatukusikia wakitambulishwa wale majaji wenzake Mheshimiwa Jaji Manyanda ambaye yes, hatukusikia. Lakini jambo lingine ni kwamba hata hivyo, baada ya kusoma hukumu hiyo, waleta maombi hatukupata nakala ya hukumu na kumbukumbu za mwenendo wa shauri kwa zaidi ya masaa 35 tangu uamuzi ulipotolewa, licha ya kufuatilia kwa karibu na baadaye hata kutaka msaada kutoka kwa viongozi wa juu, ndio hukumu hiyo iliweza kupatikana. Mazingira ya kubadilisha mara kwa mara utaratibu wa uendeshaji wa kesi.
Ratiba ya utoaji wa hukumu na ucheleweshaji wa kutoa nakala ya hukumu na kumbukumbu za mwenendo wa shauri inaleta maswali na sintofahamu kubwa. Kama nilivyotangulia kusema, tuliamua kukata rufaa kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania na kusomwa tarehe 15 Oktoba 2025 na Mheshimiwa Jaji Frederick Manyanda kutokana na sababu zifuatazo. Moja, pamoja na kuwepo kwa pingamizi kuwa mahakamani, pamoja na uwepo wa pingamizi kuwa mahakama haina mamlaka kuhoji maamuzi ya INEC. Kwa upande wake, mahakama inasema ina mamlaka isipokuwa mamlaka hayo ni kwa njia ya mapitio na kimapitio ya kimahakama, yani judicial review. Hii hoja imeendelea kufikirisha kwa sababu mambo yanayohojiwa ni ya kikatiba na mahakama hii ina mamlaka ya kusimamia haki kwenye vyombo vyote. Kwa hiyo yale maelezo yaliyotolewa kwamba wao wanaweza kusikiliza tu kwa njia ya judicial review, sisi haturidhiki nayo kwa sababu mahakama hiyo ndiyo kabisa inayoweza makosa yaliyofanywa na INEC yalikuwa ni makosa ya kikatiba makubwa, sio swala tu la uamuzi. Uamuzi ule umeamuliwa, lakini ukavunja haki za binadamu nyingi mno, ambako ni lazima tufanye hivyo ambacho tunachofikiri kukifanya sasa hivi. Aidha, inafikirisha zaidi kwa sababu pamoja na kufikiri kuwa maamuzi katika shauri ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Amani Walid Kabourou chini ya Jaji Mkuu Francis Nyalali, mahakama inaweza kuhoji jambo lolote kama katiba na sheria imekiukwa bila kujali kama tume imewekewa kinga. Hivyo hukumu ya Mahakama Kuu kwa kukwepa kuingilia kati na kubatilisha maamuzi ya INEC ambayo yanakiuka katiba na sheria imepinga uamuzi wa mahakama ya rufaa. Namba mbili, kuhusu ukatiba wa kifungu cha 37(6), mahakama pia inasema hicho kifungu hakikinzani na katiba na kwamba kinalenga tu kuwezesha utekelezaji wa ibara ya 74 ibara ya 74 kifungu kidogo ibara ndogo ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba kifungu hiki kimeweka kinga iliyopitiliza na kuzidi ile iliyowekwa kwenye katiba. Awali tulifungua shauri namba 200 namba 24027 ya mwaka 2027 Mahakama Kuu ya Tanzania Masijara Kuu Dodoma kupinga kuenguliwa na INEC. Hoja na malalamiko zilizowasilishwa mbele ya mahakama zilikuwa ambazo na zenyewe tuliziwasilisha kwamba sasa tulikuwa tunaongelea haya mambo ambayo ya sasa hivi tulioenda nayo kwenye mahakama, lakini msingi nini tulichokipeleka kwenye mahakamani? Sisi Mahakama Kuu tuliipelekea nini? Tuliipelekea tukilalamika yafuatayo. INEC ilikiuka haki ya kusikilizwa kwamba ACT Wazalendo ambacho ndio chama kilichompa mgombea udhamini, mgombea wake alienguliwa bila chama kusikilizwa, ili hali haki yake ya kushiriki uchaguzi imepokonywa. Pili, hata mimi Luhaga Joelson Mpina pia sikupewa nafasi ya kusikilizwa, kwani kilichofanyika ni kujibu mashtaka kwa maandishi. Hivyo kwa mujibu wa ibara ya 13(6) huo sio kusikilizwa kikamilifu. Kujali maamuzi hayo wakati pingamizi linawekwa yalikuwa tayari yanabishaniwa mahakamani kwenye shauri la mapitio la kimahakama namba 23438 la mwaka 2025 ambalo lilikuwa linahoji uhalali wa maamuzi hayo ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa hali ya kawaida, maamuzi yanayobishaniwa mahakamani yasingeweza kutumika kama kigezo cha kumwengua mgombea, kwa sababu mwisho wa siku si rahisi kujua mahakama itaamua nini. Utashi wa kawaida tu, yani ile common sense, isingeruhusu kufanya kile ambacho INEC ilifanya. Tatu, tume ilikiuka sheria ya uchaguzi kwa kufanya maamuzi kwa kuzingatia vigezo ambavyo havipo kwenye fomu ya mapingamizi. Kwa mujibu wa fomu ya mapingamizi, hakuna kigezo cha kuenguliwa na msajili wa vyama vya siasa. Mbali ilitakiwa tume ijiridhishe kama mimi Mpina nilikuwa mwanachama wa ACT Wazalendo na kwamba chama cha ACT Wazalendo kiliniteua na kunipa udhamini, jambo ambalo halina ubishi kuwa Mpina ana vigezo vyote vya kisheria na hata vya ndani ya chama baada ya kupata kadi ya wanachama tangu tarehe 29 Julai 2025 na kupitishwa na mkutano mkuu halali wa ACT Wazalendo uliofanyika tarehe 6 Agosti 2025 Mlimani City, Dar es Salaam, ambapo pia ulihudhuriwa na naibu msajili wa vyama vya siasa ndugu Sisty Nyahoza ambaye aliridhika kabisa na tunashangazwa Nini kimebadili msimamo wake msajili huyu? Maana alipewa mpaka nafasi na kushukuru na akasema ACT Wazalendo mmeendesha mkutano huu vizuri kwa wazi na kwa demokrasia ya hali ya juu. Lakini namba 4, INEC ilikiuka katiba na sheria kubeba maamuzi ya msajili kikipofu tu, yani blindly, bila kuzingatia ushahidi uliopo juu ya mimi Mpina kuwa nina sifa zote za kikatiba kisheria kugombea urais. Kwa namna nyingine ni kwamba INEC haikutumia utashi wake kuamua, bali iliburuzwa na msajili wa vyama vya siasa. Namba 5, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hakuwahi kujaza fomu namba 9A ya kuniengua mimi Mpina kama sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani inavyotaka. Badala yake, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima aliandika barua ya kunijulisha kuenguliwa kwangu, ambaye hana mamlaka hayo kisheria, kwani yeye sio mwenyekiti wala makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yani INEC. Kwa msingi huo kisheria, tangu tume initeue kuwa mgombea wa urais tarehe 13 Septemba 2025 hadi sasa sijaenguliwa kugombea. Kwani barua ya Ramadhani Kailima sio maamuzi ya tume kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Hiyo ni sawa tu na kusema kwamba ni nyaraka batili. Kwa sababu kuenguliwa kwangu kulitakiwa lazima ijazwe ile fomu namba 9A na isainiwe na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kilichopo kwangu sasa hivi na muda wote ni barua tu ya mkurugenzi wa tume ya uchaguzi huyu Ramadhani Kailima. Sina dokumenti nyingine. Kwa hiyo hiyo dokumenti ni batili, na kwa msingi huo mpaka sasa hivi kisheria mimi sijatenguliwa, kwa sababu hakuna dokumenti yoyote ile iliyotoka tume ya kunitengua zaidi ya hiyo barua ambayo ni sawasawa tu na makaratasi mengine. INEC haikutoa sababu yoyote ya kwa nini ilipuuza hoja ya kuwepo kwa shauri la mapitio la kimahakama, yani judicial review namba 23438 la mwaka 2025 lililokuwa linapinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa, pamoja na mimi Mpina kusisitiza juu ya uwepo wa rufaa hiyo kutokutoa kuwepo kwa rufaa hiyo. Kutokutoa sababu ni jambo kubwa linalokiuka misingi ya asili ya utoaji wa haki, yani natural justice, ambayo inataka mfanya maamuzi kutoa sababu za kufanya hivyo. Kwa hiyo hata nilipotoa sababu, kwa sababu wakati INEC wananiengua, haya maamuzi ya msajili tayari mimi na chama changu tumeshayapinga mahakamani. Na jambo la kawaida kwamba jambo likipingwa mahakamani huwezi tena kulitumia kama maamuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni uvunjifu tu mkubwa wa sheria uliofanywa na INEC kutumia jambo la msajili ambalo pia limepingwa mahakamani na mahakama ilikuwa ikiendelea kushughulikia jambo hilo. Namba 7, tuliomba vile vile mahakama iamue juu ya ukatiba wa kifungu cha 36 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2024 na kutamka kifungu hicho kwamba ni batili, kwani kinawanyima haki ya kuhoji maamuzi ya INEC pale wanapokiuka katiba na sheria. Pili, kifungu hicho kinakidogosha nafasi ya mahakama kama chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanzania inayosema na nukuu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Hakuna chombo kingine chochote. Pia kifungu cha 37(6) cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni cha kibaguzi kwa sababu upande wa madiwani na wabunge wana nafasi ya kukatia rufaa kuenguliwa, wakati mgombea wa urais hana hizo nafasi kabisa. Kwa hiyo, kwa minajili hiyo, kifungu hiki hakileti usawa. Huwezi ukawa na sheria ambayo inabagua nafasi ya urais. Ni udiwani, ubunge na urais ni watu ambao wanatofautiana tu ukubwa wa eneo. Huwezi ukasema mwingine anaweza kushtakiwa, mwingine hawezi kushtakiwa. Kwa hiyo ndio maana kile kifungu nacho hicho tulikipeleka kwa ajili ya kukipinga kwenye mahakama ya katiba ambayo chini ya mahakama kuu, ili kiweze kufutwa, kwa sababu huwezi ukatunga sheria ambazo zina protect watu wengine kupingwa na wengine unaruhusu. Kwa minajili hiyo, nimekata rufaa hili, hii ikawa ishara ya kukataa demokrasia ya nchi yetu kubagazwa, kunyimwa haki za binadamu zilizoanzishwa chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ili katika historia ya nchi yetu isiwezekane INEC kuwachagulia wananchi nani agombee na nani asigombee. Katika nchi yetu, badala ya mahakama zetu kuletewa kesi za kushughulikia Za kushughulika na wezi, wala rushwa, mafisadi na wabadhirifu wa mali za umma, leo imekuwa ni uwanja wa kusikiliza kesi za wanasiasa wanaolalamikia kunyimwa demokrasia, kutotendewa haki. Kesi zilizotawala kwa sasa ni za kina Mpina na kina Lissu ambao ni viongozi wa vyama vya upinzani. Sasa tulitegemea mahakama hizo sasa hivi. Nchi hii ukisoma taarifa ya CAG, FIU, PPRA, namna fedha zinazoibiwa, lakini wanaoiba fedha wale huwakuti mahakamani. Unakuta mahakamani wanasiasa wanaodai haki wakiwa wameonewa. Ni jambo la kusikitisha katika nchi yetu hii maskini kuwa na uelekeo wa namna hiyo. Ninayo masikitiko makubwa kuwa licha ya mashauri niliyoyafungua katika Mahakama Kuu na baada ya mahakama ya rufani kupinga kuenguliwa kugombea nafasi ya urais kinyume cha sheria, INEC inaendelea kuchapisha karatasi za kupiga kura, iliendelea na katiba ya uchaguzi wa kupinga iliendelea na ratiba ya uchaguzi ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba 2025 na iliendelea na ratiba ya kukamilisha mawakala katika vituo vya kupigia kura. Pamoja na mashtaka yaliyofunguliwa, wao hawajali, yani ule ukuu wa katiba, ukuu wa mahakama, wao sio issue kwao INEC. Wao wanaendelea kusisitiza uchaguzi ni tarehe 29 Oktoba 2025. Hivi unaweza vipi katika nchi ambayo inaheshimu katiba, utawala wa sheria na utawala bora yakafanyika haya yanayoendelea? Inawezekana vipi kati ya wagombea 18 walioteuliwa na INEC kugombea nafasi ya urais, mmoja wao yuko mahakamani akipambania haki yake ya kurejeshwa kwenye kinyang'anyiro baada ya kuondolewa kinyume cha sheria? Lakini INEC iliendelea na ratiba kama kawaida bila kujali na kusisitiza watu wajitokeze kwenda kupiga kura Oktoba 29, 2025. Aidha, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndugu Samia Suluhu Hassan, uteuzi wake ndani ya chama chake umepingwa mahakamani, ambapo kwa barua ya msajili wa vyama vya siasa yeye yenye kumbu namba hiyo hapo sihitaji kuirejea, ya tarehe 26 Agosti 2025 inakiri kwamba mgombea huyo swala lake liko mahakamani. Naweza kuisoma tu hiyo barua. Barua namba HA 322 stroke 322 stroke 362 stroke 02 C stroke 69 ya tarehe 26 Agosti 2025 inakiri kwamba mgombea huyo swala lake la kupingwa uteuzi wake liko mahakamani na kwa sasa liko mahakama ya rufaa. Shauri la rufaa namba 2051 la mwaka 2025 lililofunguliwa mahakama ya rufaa na mwanachama wa CCM Dr. Malisa liko hatua ya kusikilizwa. Kwa nini uchaguzi wa nafasi ya rais ufanyike kabla ya mashauri haya hayajaamuliwa? Kwa hiyo Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa nafasi ya urais kupitia ACT Wazalendo, kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, yuko mahakamani akipinga kuenguliwa kinyume cha sheria. Dr. Malisa naye yuko mahakamani akipinga uteuzi wa ndugu Samia Suluhu Hassan na ulikiuka sheria kwenye chama chake. Lakini uchaguzi unafanyikaje? Wagombea wawili wako mahakamani, uchaguzi unawezaje kuendelea? Serikali na taasisi zake wanalo jukumu na kwa kiapo kutii katiba na sheria ya nchi. Sio wananchi pekee walio na jukumu la kutii sheria, mbali na serikali. Nchi yoyote isiyoheshimu katiba na sheria za nchi lazima itaingia kwenye machafuko. INEC ilipaswa kusimamisha uchaguzi kwa nafasi ya rais hadi pale mahakama ya rufaa itakapotoa uamuzi kuhusiana na mashauri yaliyopo mahakamani. Hata hivyo, katika shauri letu nimeiomba mahakama uchaguzi wa nafasi ya rais usifanyike hadi pale rufaa yetu itakaposikilizwa na kuamuliwa na mahakama. Tangu tarehe 23 Oktoba 2025, taratibu zote za kufungua shauri, nimesema tarehe 21 na mpaka tarehe 23, taratibu zote za kufungua shauri na kuhakiki nyaraka zote umekamilika na kusubiri shauri hilo kuitwa. Kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni mahakama ya rufaa tu wakati wote kutuita. Kwa hiyo hatuwezi kujua, inawezekana hata sasa hivi wakatuita kwa ajili ya kwenda kusikiliza shauri hilo.